Nipo vipi mdau na mpenzi wa soka, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana ni baba kujuza taarifa za michezo ambazo zimeanza kujiri katika siku ya leo. Cha msingi basi, kama mara yako ya kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha michezo ndani ya Soka TV. Chukua nafasi hii hapa, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi na bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe kwa zetu update za michezo za kila wakati, moja kwa moja bila kupoteza time. Ishu nzito ama ishu nzima katika klabu ya Simba Sport Club ambao bwana ipo basi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo inaenda kushiriki katika msimu unaokuja. Basi timu yao ya Simba Sport Club wapo katika mbinu ya kwenda kuitengeneza basi timu hiyo basi iweze kufanya vizuri katika mashindano haya. Hapo tunafahamu msimu uliopita Simba Sport Club wameweza kufanya vibaya katika mashindano yao, hivyo basi kudhamiria kufanya mambo mazuri katika msimu huu hapa. Sasa wameshaanza kucheza baadhi ya michezo ya kirafiki ikiwemo ni moja kati ya kuweza kukijua kikosi chao. Ukiangalia ndo wana kocha mpya kabisa, kocha huyo ambaye anajulikana kwa jina la utata kweli kweli. Mchezaji huyo hapo, kocha huyo bwana ameweza kuridhishwa na kikosi cha Simba Sport Club ambacho kiliweza kufanya mechi yake ya kwanza ya kirafiki wakicheza dhidi ambapo kilicheza dhidi ya Simba na matokeo yake bana wakaweza kutoa bao 1-1. Ismaili ndio alikuwa kwanza kushinda bao la kwanza na hatimaye Simba wakaja kusawazisha goli ambalo aliweza kufungwa na Okra, mchezaji hatari kwelikweli katika timu ya Simba. Mchezaji huyu ni mchezaji mgeni ambaye amesajiliwa kutoka basi katika nchi ya Ghana. Sasa tunafahamu kabisa Simba Sport Club wapo katika kukisuka kikosi chao na mtajiri wao Mohamed Dewji ameweza kutoa bilioni 2.5 kwa ajili ya kufanya usajili. Sasa Simba Sport Club leo hii tena wapo kwa dimbani kuweza kuchuana na klabu ya Kaizer Chiefs, mechi ambayo bwana ilikuwa ni mechi ya kusisimua kweli kweli, ni mechi ambayo inasubiriwa kwa mzaidi kubwa na mashabiki wengi kutokana bana na ukubwa wa mechi hii. Basi Simba Sport Club wameweza kujiandaa kweli kweli kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo huu hapo, na mechi hii inazidi kumweka vizuri kocha wa timu ya Simba Sport Club kuweza kuona baadhi ya wachezaji ambao wanapaswa kuwa nao atawapaswa kuweza kuwaweka katika first 11 ya wachezaji wake katika timu ya Simba Sport Club katika michuano yake. Sasa Simba Sport Club hii ni mwendelezo bwana mechi za kirafiki, mechi za kujiweka vizuri katika timu yao bwana, kuhakikisha timu inakuwa bomba. Tunafahamu kabisa baadhi ya wachezaji waliosajiliwa wengi wameshaweza kutua katika mazoezi hayo, wakiwemo kina Okra pamoja na wachezaji wengineo ambao wameshaweza kusajiliwa katika klabu ya Simba, wameshaweza kutoa mazoezini na kuanza kujiunga katika mazoezi na wachezaji wenzao kwa ajili basi ya kujiweka sawa na kuweza kuendana na mfumo maalum wa kocha ili basi kuweza kuform katika ule mfumo wake ili kusudi basi kuweza kuchezeshwa na hatimaye kupangwa katika kikosi cha mwalimu anazungumzia first 11. Sasa ni mtazamo wako, pia maoni sema section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila wakati.